Wanangonjera tunaingia, sikilizeni vinanzo. Wanangonjera tunaingia, sikilizeni vinanzo. Vinanzo, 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 vinanzo. Nimesema nitasema, najiachia uwanjani, usiangalie gari, tutapenda kimapenzi. Kwa nini hivi? Nimesema nitasema, kwa nini hivi? Hivi ni nini? Hii ni nini? Yes, karibu kwenye ZEGUY inaitwa Jol Master Classic Funny Guy Bobby Chili Chili Bobby. Unaniangalia popote Mwanza, Arusha, Morogoro, Mbeya, tuko pamoja, au sio bwana? Mara nyingi hupenda. Yes. Sasa wengi tunasema kwamba kati ya Biden pamoja na Donald Trump, Trump ni bangi. Ni kweli, lakini usijaji kitabu kwa kukiangalia nje, kwa sababu na hapo ndo niliamini kwamba ule msemo unaosema umzaniaye ndiye, kumbe siye.
Rais wa Marekani Joe Biden ametumia mamlaka ya urais kubadilisha sera ya nchi yake juu ya kileo cha bangi na kuwapa msamaha watu waliohukumiwa na mahakama za shirikisho kwa hatia ya kukutwa na kileo hicho. Biden amesema hatua aliyoichukua ni kutimiza ahadi ya kampeni yake ya uchaguzi.
As I said when I ran for president,
Kama nilivyosema wakati nikiwania uraisi, hakuna anayepaswa kufungwa jela kwa kutumia au kukutwa na bangi, ambayo inakubaliwa kisheria katika majimbo mengi. Na rekodi za uhalifu kuhusiana na bangi zimekuwa kizuizi kisicho cha lazima kwa watu kupata ajira, makazi na fursa za elimu.
Ngoja nikwambie kitu mpenzi mtazamaji. Kwa hili tukio kiukweli, mimi kwa akili yangu ya kawaida navyojua, huwezi kuruhusu kitu kama wewe ukitumie. So navyoona mimi kwa hili tukio na hii scenario, naona kabisa mwamba Biden alikuwa amekaa na wanaye, au sio bwana, kijiweni au amekaa magetoni anakula kitu. Afu kuna mwanae mmoja huyo akamwambia hivi, mwanangu, unajua, sikiliza mwanangu Biden, mwanangu, au sio bwana, unajua wewe mwanangu president ujue, alafu wewe mwanangu kitengo, alafu wewe mwanangu saluti mwanangu, au sio bwana. Sasa sikiliza mwanangu, hivi mwanangu, unajua kuna wanetu kibao wanakula kitu mwanangu, wako ndani mwanangu. Alafu ukiuliza mwanangu wanakupani umeko ndani for no reason mwanangu. Ukiuliza reason wanakwambia ile eti mwanangu amekula kitu. Eti mwanangu, sasa mwanangu Biden, wewe hapo si unakula kitu? Eh mwanangu, umenipiga? Hapana mwanangu. Umenitukana? Hapana mwanangu. Umeniibia? Hapana mwanangu. Sasa mbona wenetu wanakuweka ndani kwa sababu ya kula kitu? Uonevu. Biden, kweli. Kweli. Na ngoja nikwambie kitu mtazamaji mzuri upenda. Nataka nikuoneshe bangi huwa haijifichi.
If it holds near and dear to you that you like to be able to, anyway.
Yes, huyo ndio Biden mwenyewe. Nadhani tumeona mambo anayofanya. Yaani kitu. Naomba tu kiukweli serikali yetu ya Tanzania ya mama yetu Samia Suluhu Hassan asiruhusu hichi kitu, kwa sababu vijana wetu wataharibika. Yaani wewe Bungu hapa Bungu waruhusu kitu? Hapana kwa kweli. Yaani la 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 we Bungu. Hii watu wanakuwa wanatembea na boxer ziko huku juu. Naomba tuangalie Rushambulu.
Oa. Yaani ila yenyewe lazima nikupige.
Kuna wachezaji mbona umeanza wizi mwanangu? Hii inakupiga super na inakuwa msiba kama msiba wa dunia wa Malkia Elizabeth.
Hauwezi.
Sasa mbona unacheza peke yako?
Cheza.
Tumeongelea masuala ya msiba, nimekumbuka msiba ulinoma.
Ule msiba wa Elizabeth ule. Ule msiba ndio ulikuwa wa ajabu yani. Viongozi wote wamepanda kwenye gari moja.
Yaani ndo msiba unasikitisha ule.
Si hawakuibiana simu sijui cheza cheza
Na
Sasa kama dhahabu zenyewe zimewekwa juu za
nikufunge. Eh.
alafu
Shwari huyo.
inakuwaje?
Sheke. Sheka.
ukibahatika kwenda kuaga ule mwili wa marehemu ni fahari moja kubwa sana.
Eh. Kwa viongozi wote duniani wameenda pale.
Watu wanalilia
Watu wakubwa.
Eh.
pale, yani ni bora aonekane kwenye ule msiba hata kama hana cha kufanya.
Yaani mimi nakwambia kwenye nchi hii ukibahatika kwenda kuaga mwili wa marehemu Elizabeth, ukirudi madem sijui taarifa za habari wote wanakuongelea wewe.
Wewe mtu unakuwa star kwanza, yani ni short unakuwa star.
Umeniibia nini?
Hamna, endelea nipige na upige mwingi.
Nini?
Sema kuna msiba dunia.
Kiwango chako bwana kikuhusu ulikuwa ule hapa.
Samahani kaka. Nimesikia swala la msiba. Kafariki nani tena jameni?
Huyu hana taarifa huyu.
Ujui?
Watu wote wako kwenye msiba, Elizabeth amefariki. Yule malkia yule.
Kwani wewe hujui?
Malkia Elizabeth.
Yaani ukihudhuria msiba wake anakuwa
Tumemsoma sana.
Huyo mama kafa.
bonge kafa. Ulikuwa hujui?
Mama Elizabeth. Jameni. Maskini mama wa watu alikuwa na choyo yule mama.
Ndio amekufa sasa.
Jameni. Ye bakosha.
Amekufa yule mama.
Mama Elizabeth, Malkia Elizabeth, maskini ya Mungu. Ukimuomba hata chumvi maskini anakupa yule mama.
Alikuwa na roho nzuri.
Sana mayo, ye, bakosha.
Ndio hivyo watu wote wako msibani kasoro wewe
Ndio hivyo yani.
Alikuwa sio mchoyo, alikuwa sio mchoyo yule mama.
tu. Watu wote kafariki.
Kafariki.
Kafariki, sio unaona hata sisi hapa tuna nini?
Watu saizi wenyewe sio jamaa ameondoka hapa. Tunaenda msibani sisi.
Msibani.
Tunaomboleza hapa.
Twendeni basi mnipeleke jameni.
Twende baba. Kwa tunacheza cheza hapa twende.
Ni wapi jameni?
Twende msibani ndugu yangu, tutakuonyesha sisi tunakufahamu. Twende au ukalilie kule kule.
Malkia Elizabeth umefariki wewe.
Ukalilie kule kule sasa hapo utaita watu.
Akalie kule kule.
Elizabeth umekufa wewe. Umeondoka bila hata kusema jameni.
Punguza punguza.
Sio kupunguza, sio kupunguza jameni.
Vuka hapa, vuka hapa. Vuka hapa, jitahidi hapa, hapa, hapa mzungushe.
Naweza sasa, naweza sasa mimi.
Jitahidi inua mguu mmoja mmoja. Ndio tumefika hivi, tumefika.
Saidie. Siwezi jamani.
Jitahidi.
Msaidie na huyu, msaidie, msaidie na huyu. Twende, twende, twende.
Saidieni. Na nguvu sasa natolea wapi mimi?
Utatoa nguvu wapi janga la dunia? Sio taifa, dunia
Sio wewe
Dunia,
nzima.
tu, watu ni
dunia.
Dunia nzima.
wengi.
Baba.
Mama alikuwa wetu wote huyu.
Bagosha.
Ametusaidia sana.
Odi. Odi.
Umeona? Mama mwenyewe pale.
Ndio huyu. Jamani.
Usilie sasa, jikaze, jikaze, jikaze.
Malkia Elizabeth, Malkia.
Jikaze, aturuhusu usimsogelee.
Umeishiwa nguvu.
Unanitekenya, unanitekenya nakosa mudi ya kulia.
Sawa sawa.
Nitacheka.
Sawa sawa. Pole pole.
Toa kwa pande, toa mkono kwa pande, nitekenya,
Okay.
Mtoto toa toa toa.
nitekenya.
Mwache alie, mwache, mwache alie.
Malkia Elizabeth mama,
Mama yule pale, mama yule pale.
Okay.
ulikuwa mpole mama.
Alikuwa mtu wa watu.
Tua watu mama, ukikopeshwa unakopa watu jamani.
Alikuwa
Hujawahi kulia, ni kucheka tu muda wote. Maskini kwa nini lakini?
Sasa jikaze.
Wewe unanichekesha, unanitekenya.
Basi basi, amka amka amka, nyamaza nyamaza. Umeona? Umeona mama alivyo.
Usinishike hivyo nitacheka mimi.
Lia kwanza, lia kwanza.
Lia, mwangalie ulie, lia. Lia, lia, lia. Mpaka umalize hasira zako.
Parambirambi ni wapi jamani?
Sasa kama umefika kwenye kitabu cha rambirambi,
Hapo ndo naongea.
Parambirambi ni wapi jamani?
Yaani mtengenezee hapo.
kwanza tuchukue kitabu, tuangalie kitabu cha rambirambi.
Pole.
Nakosa nguvu. Nakosa nguvu mimi. Malkia wamemuua na nini? Sumu. Ni sumu.
Ni magonjwa.
Hamna, ni magonjwa tu.
Watu wakifa wanabadilika.
Magonjwa tu.
Si umeona alivyo mweusi?
Watu wanakufa wanabadilika.
Ameweza kuwa mweusi maskini ya Mungu.
Watu wakifa, si unaona viongozi wote, huyu rais wa Kenya.
Hapo sana hapo anaelekea kuwa mzungu sasa.
Hii daftari wewe ukiandika huko, unakaa na Tanzania huyu hapa mama hapa amesaini, amesaini hapa, wa Burundi huyu hapa, wa Kongo.
Hadi rais wa Kenya yupo. Mama Samia.
Na huyo alilia sana ndio maana naona hivi yani.
Unaona tozo zake.
Yeah.
Kwa hiyo
Tunaangalia kiwango cha kulia. Kwa wewe ulivyolia ndio unatakiwa uandike hapo azimio lako.
Yaani wewe
sijalia sana.
Tumetoka tangu kule ulikuwa unalia.
Sijalia sana.
sisi ndo tunajua tu.
Hapana bana ndugu yetu.
Sijalia sana.
Hapana,
Yaani
Sijalia kihivyo kaka.
tumeangalia takwimu yako tumeiona kwenye kulia, andika hapo mchango.
sasa
Jameni, jameni, jameni. Hata kama baba unachukua ardhi inabeba watu, ardhi inatafuna.
Rushamburu. Rushamburu. Rushamburu ndugu yangu, vipi tena? Wamekufanyaje na huko tena? Wamekufanyaje leo?
Ardhi, ardhi, ardhi inakula watu.
Hali zimefanyaje? Hali zinakula watu. Umepata msiba ndugu yangu. Pole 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 pole. Jikaze. Jikaze, ndo dunia. Ndo dunia ilivyo Rushamburu. Kaza.
Asante, asante, asante.
Kaza wewe mwanaume Rushamburu. Kaza.
Nakaza, nakaza.
Kaza. Kaza kaza nielekeze. Msiba wa nani?
Nakaza baba, nakaza baba.
Msiba wa nani? Elezea.
Najua Malkia Elizabeth, Malkia Elizabeth.
Malkia Elizabeth namfahamu.
Namfahamu vizuri. Kafa.
Rushamburu wewe unanitosha.
Kafa.
Ndo kwamba kafa wewe ndo unajua leo au vipi? Simama kwanza, simama, simama. Simama Rushamburu, Rushamburu simama. Rushamburu. Ndo kinachokuuliza, Ndo kinachokuuliza.
JK.
Ndio kinachokuliza?
Ni hicho baba. Amefariki, amefariki.
Sasa mbona ameshafariki siku nyingi, watu washalia, wamezika, wamesahau, wewe ndio unakuja kulia leo rafiki yangu. Siku nyingi mbona hivyo Rushamburu, watu washalia, wamesahau, saizi mambo jamani. Rushamburu.
Amefarikije siku? Acha bana.
Rushamburu.
Kafariki juzi hapa na leo ndio, yani leo ndio siku ya mwisho kumwaga.
Umeanza mambo yako wewe.
Nisikie basi, leo ndio ya mwisho na nimemuona hivi kwa macho yangu.
Umemwona wewe umemwaga, umeenda kumwaga Malkia Elizabeth.
Ndio kesho wanasafirisha wanampeleka huko London.
Yaani atoke Uingereza aje aletwe Tanzania.
Si ndio akina hata Mama Samia amemwaga pale, mimi ndio nimetoa mpaka lambi lambi hapo, nimetoa lambi lambi.
Jamani Rushamburu. Umetoa lambi lambi?
Vibaya mno.
Ah, jamaa wewe. Ah, wewe unanifurahishaga sana. Tayari ndugu yangu.
Tayari nini?
Tayari tena.
Tena.
Ushatapeliwa ndugu yangu.
Tena.
Umetapeliwa.
Tena.
Hivi wewe lini utachangamka? Rushamburu. Ndugu yangu.
Wameniweza. Wameniweza mimi wangu. Wameniweza mimi jamani. Yes, nadhani tumemwona bwana Rushamburu na Malkia Elizabeth katapeliwa vibaya. Yaani kweli kwa akili ya kawaida Malkia Elizabeth amefariki zamani na linajulikana. Ila Lusha wasukuma jameni. But speaking of Malkia Elizabeth, msiba wa Malkia Elizabeth uliwachoma wengi sana na ulitumiza wengi dunia nzima. Lakini nikwambie kitu kimoja mtazamaji wangu, hakuna watu waliumia kwenye msiba wa Malkia Elizabeth kama wana wa ghetto. Hivi mwanangu, hivi wanangu, shosho. Hivi kuna nani ambaye hajawahi kumfikiria Malkia Elizabeth kwamba eti hivi mwanangu, kwa mfano Malkia Elizabeth amekuelewa inakuwaje? Amekuja pale Man City pale, amekuona pale katuma bodyguard wake. Ni sio ile kijana. Umeenda pale na kifua chako. Mambo poa. Safi. Kama usinisalimie unanzeesha. Eti Malkia anakuambia unanzeesha. Anakuelewa pale namna gani mnaingia hotelini? Hey, gang. Mmemaliza mtoto kakuelewa. Kakupeleka mara so tomorrow tusikie twende Uingereza, unaenda kuagawana wewe mwanangu we, kimetiki mwanangu, mtoto mzuri kanielewa. Unaenda Uingereza pale, anakutambulisha kwa watoto wake pale, Prince Charles pale, anaambiwa Prince Charles, this is your father, okay? And Prince anakukataa pale, no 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 ma. Hey, you Prince Charles, huyu ni baba yako. Sawa? Mama mistake. Utakuwa leo ndani.
Zumbe! Zumbe! Azumbe! Unana ofyado. Abana bara. Abana ubuna. Uzanga.
Mntwana sebenza.
Ogando umwana wakunga.
Sigata mntwana.
Yuko tayari kuolewa. Nani kati yenu?
Yomana la kisununa kinimbeze.
Mimi
Lakini masharti hapa mnayafahamu.
ni mahali.
Ola
Somana, somana, somana. Yukana winene.
anasema ni lazima mnisikilize mimi ninachosema kwanza, ndio nimueleze yeye anisikilize na yeye pia.
Soleke umwana simini lageto kusimbanda.
Kumtoa mwanae hapa inahitaji uvumilivu. Wako tayari? Obongala azulanga.
Subedi.
Nani kati yenu atamchukua?
Mimi. Tulia wewe mdogo.
Azumbe! Azumbe! Azumbe!
Yokere.
Abana batu bagombana banayubwa ulanga.
Yes. Sigono wagoto. Sibidi la deshe.
Zumbe anasema itabidi mshindane, atakayeweza kuvumilia viboko vingi zaidi atamuoa mwanaye.
Kuvumilia?
Viboko, viboko,
Kuvumilia? Kuna sehemu hela haifiki. Leta viboko tuchape.
Viboko.
viboko.
Shokini.
Haujaelewa nini?
Zumbe.
Viboko aje lakini tena.
Avyanda ubulangu sala.
Shokini, shokini, shokini.
Tunaona faida sasa ya kuchapwa shule.
Omwana wa Zumbe. Omwana wa Zumbe.
Abe.
Wiyalongu yaya.
Edeka, edeka.
Edeka tena.
Sho sho. Baba vya kushika chini kufanyeje?
Sasa tunachapanaje lakini kwenye ndoa yetu?
Ndio navumilia mtoto, kaa hapa napigwa kwa ajili yako.
Zumbe.
Yokene.
Alanga.
Ah, mkubwa.
Alanga.
Somwate, somwate.
Kama huwezi ondoka.
Nimeruhusiwa na Zumbe. Lala.
Mungu wangu leo mimi sintalewa. Eti nitalewa nitakufa mimi leo.
Tulia mdogo wangu.
Nitulie nini wewe unakubalije viboko?
Edeka, edeka.
Toleni, toleni. Sogana kitu.
Ni vita.
Sogea mama.
Zumbe.
Yekata. Sebeni.
Zumbe.
Sekata, sekata. Yobeni.
Izumbe.
Yekata, yekata. Sobeni, sobeni.
Zumbe.
Yekata, yekata. Sobeni, sobeni. Yekata, yekata. Sobeni.
Zumbe.
Yekata. Sobeni. Yekata, yekata. Sobeni.
Zumbe.
Yekata. Sobeni. Ah. Ufwenye. Ufwenye.
Mtu wangu yako.
Tolefe, tolefe.
Zumbe anasema uende haraka.
Jamani. Sekata, sekata Sobeni.
Nini nawe baba?
Anasema ushike Zumbe akiongea mara moja.
Baby. Edeka, edeka.
Niedeke sawa, nadeka. Yes, come on.
Zumbe.
Yekata, yekata.
Kama huwezi ondoka.
Sobeni.
Kama huwezi ondoka mimi nipewe mke.
Yekata.
Ah, come on. Yes.
Sobeni.
Baby na Eneka nini na wewe?
Baby, eneka, eneka.
Oh, chapa babu, chapa. Mbona unamuonea huruma?
Yekata.
Mbona mchapi?
Sobeni.
Come on, come on, come on. Ngoja kwanza. Nani mkono? Mkono.
Kama ameshindwa tuondoke na mke.
Yekata. Sora na minute.
Kama ameshindwa tuondoke na mke.
Uondokeje na mke bana, mimi ngoja nipigwe.
Sasa umeshindwa?
Sasa sina mkono lakini.
Tuendelee kukupiga au nimwambie Zumbe ameshinda?
Mwambie tu ameshindwa, mimi niondoke na chombo.
Mkono baba.
Zumbe.
Yokere fie tolete okata.
Azumbe, azumbe, azumbe. Ianga obangu obanzigalanga.
Ofiere, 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 ofiere.
Zumbe amekubali.
Yekata, yekata.
Anapoteza muda.
Napigwa, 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 no, napigwa, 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 napigwa.
Zumbe, azumbe, azumbe.
Tolefye. Atolefye.
Azumbe.
Tuondoke. Ameshindwa, ameshindwa.
Amna, sijashindwa.
Azumbe.
Sijashinda bana.
Ameshindwa.
Sijashindwa. Nichape, nichape, nichape.
Umeshindwa. Mimi mbona sijafanya hivi?
Ah ah.
Mwanaume strong. Ona.
Efyenye.
Lefyenye.
Efyenye.
Bado baba. Baby, ya mwisho baby. Haki ya Mungu mimi napigwa.
Tuna
Baby, haki ya Mungu napigwa, napigwa.
Iwa biara, iwa biara.
hamna bana.
Napigwa, napigwa ya bibi.
Umeshaambiwa biala.
Yekete. Sigana.
Marefa, marefa.
Awete selebe. Yekana. Abere.
Uzumbe!
Abere.
Uzumbe!
Abere.
Au ni
Uzumbe!
Abere.
oa, njoo nichape
Uzumbe!
Abere.
za nyongeza. Njoo nichape za nyongeza.
Abere.
Hao bwana ndio kabila la fulani. Bwana, hivi mimi kweli nikamfuate mke eti kwa sababu nichapwe mimi? Mimi. Subutu. Yaani tu mke tu nichapwe. Hapana, haiwezekani. Siwezi kukubali. Okay, kuna taarifa hii. Hii hapa sasa. Nadhani mnaiona. Inasema kwamba mikoa 17 mtakatiwa umeme. Mikoa 17 mtakatiwa umeme. Mikoa hey. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kipindi wewe unajisifia kwamba yeah, I'm a doctor by professional. Niko pale Muhimbili and specialist wa meno, and kuna mwingine anasema Mimi ni mwalimu pale nafundisha pale Tambaza High School. So just hivyo. Yeah. Uko proud na kazi yako. Kuna mjinga mmoja yuko TANESCO. Anajisikia mimi niko pale TANESCO, kitengo gani? Kukata umeme. Mjajua nyinyi watu ambao hatuwapendi. Yaani hivi unajua huyu mwamba anayekataga umeme huyu, mimi waga namkompea kama yule shetani mmoja, yule shetani ambaye ukimuita mtoto mzuri geto anakwambia bibi, mimi siwezi kuja nyumbani kuna wageni. Wageni wanafuata nini muda ambao nimekuita magetoni bana? Au unajua ile unamwambia baby just come basi tuongee basi, nimekumisi mpenzi wangu. Anakwambia baby mimi leo siwezi kutoka, baba yupo. Baba unakuweje upo nyumbani bana? Kwani sisi hatuna baba zetu? Hatuna baba.
Kwi Samia kwi kwi kwi. Yes, huyo ndo Zuchu anakuambia kwi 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 kwi. Yes, naitwa Joe Master Classic Funny Guy, unaangalia ZEGUY na huyu sasa ndio ZEGUY mwenyewe. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu pendwa cha ZEGUY kinachoruka hapa hapa Clouds TV Jumanne pamoja na Alhamis saa 12 jioni. Mara nyingi upenda. Aliyeko nyuma ya kamera, nipende kuwashukuru wote ambao wananiwezesha kuonekana Joe Master Classic Funny Guy, wanamuita Kisanga, Kisanga Pro Instagram pale ukimDM anapenda kujibu mara nyingi upenda. Watoto wazuri tukimbie jamani, tumkimbilie Kisanga. Lakini pia hii suti nimevalishwa na kakangu mkubwa wa nguvu, yuko pale Sinza Kumekucha, anaitwa Pop Fashion. Pop Fashion ndio amesababisha mpango mzima wa kuonekana na muonekano mzuri wa suti. Lakini pia aliyeninyoa aloweka engo zikakaa safi anaitwa Mnyalu at Mnyalu Baba Instagram hapo, au sio bwana? Lakini pia bila kumsahau cameraman wa hizo video ambazo tunaziona nje huko, tumezishuti za huko outdoor, anaitwa Zaza Zamakshari. Lakini pia bila kumsahau editor na director wa kipindi chetu anaitwa Richard Salehe, mtumbadi sana. Lakini nipende kushukuru wote ambao mnanitazama, wengi ambao wametengeneza graphic anaitwa Richard, aliotengeneza ile tin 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 anaitwa Kipande, na wengi kibao ambao nikiwashukuru kipindi hakitaisha. Tunawashukuru jameni, mtanisamee mpaka wiki ijayo. Wewe unaniangalia, endelea kuniangalia hivyo hivyo. Naitwa Joe Master Classic Funny Guy. Bobby.